Duniani tufanye wema zaidi kuliko mabaya, lakini pia lazima tujenge roho ya kusameheana. Lakini pia ukiona mwenzangu anataka ugomvi, wewe jiepushe na ugomvi, unapoteza nini? Lakini sio sifa kuwa mbabe, sio sifa kwamba mimi ndio bingwa wa kudhulumu ardhi za watu. Lakini na nyinyi pia wataalamu wa ardhi, jueni kwamba kila nafsi itaonja mauti, na siku tukifufuliwa, hutofufuka na makablasha ya mafaili ya ardhi, utafufuka kwenye mizani, wakisema tuambie mazuri yako na mabaya yako mbele ya Bwana mkubwa. Kwa hiyo na nyinyi tendeni haki. Fedha sio kila kitu. Ukipewa vihela kidogo hakuna. Niambieni, nani katajirika kwa kula rushwa? Lakini fedha ya rushwa, mtu yote anayekula rushwa, hata sura yake ukiiangalia haina nuru, haina nuru, kwa sababu wewe ni mtu ambaye hutendi haki, ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu anakuchukia. Ninawaambieni ukweli. Kwa hiyo ninatoa wito kwa watumishi wa serikali, tuwasaidie wananchi bila masharti, tuwape huduma, ni haki yao. Na ukitaka kujua sehemu ina rushwa, mambo hayaishi kwa haraka. Njoo leo, njoo kesho, kaondoka sekretari, hakuna muhuri. Hayo yote ni mazingira kwa ajili ya kupeana, ili umwambie hey, basi mtafute huyo sekretari aje kuchapisha, chukua hii. Narudia tena, watumishi wenzangu, haitupeleki popote. Hakuna aliyetajirika kwa kudhulumu watu wengine, na wote waliodhulumu wakawa matajiri, utajiri wao utarejea kule ulikotoka. Wako waliokula rushwa wakapata viwanja, wakapata manyumba, leo ni watu waliofilisika, ni mufilisi. Na ndio maana tunaambiwa hivi, ni nani aliyefilisika? Aliyefilisika sio yule aliyekuwa na mabasi 10 halafu akawa yamekwisha yote akabakia na basi moja. Aliyefilisika kiuhalisia ni yule ambaye atakwenda mbele za Mungu, halafu kila akiulizwa mabaya yake ni mengi kuliko mazuri yake. Huyo ndo mufilisi.